Tawaliwa ambazo bado ziko chini ya utumwa. Ni lazima kama Tanzania tukubali kubadilika. Utafika wakati wajukuu zetu na vitukuu zetu watatamani kuvipiga viboko makaburi yetu, maana wataona kama tulifeli kwenye eneo fulani. Leo tunajadili sukari wiki nzima. Kwa nini tusijadili tunaanzaje ili tuwe na viwanda vya kutosha ndani ya nchi, tuwe na miwa ya kutosha kwenye maeneo mbalimbali ambayo inaweza kuzalisha sukari ya kutosha nchini, hata tukaweza kuuza kwenye mataifa mengine. Leo hii tunatumia fedha nyingi kuagiza vitu nje ya nchi, wakati hata Tanzania tunaweza kuzalisha. Haiwezekani. Ni lazima tukae chini tutafakari, ni wapi tunakwama, ni wapi tunakwama. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye ishu ya mauzo ya bidhaa za nje, utaona namna ambavyo tunafeli. Taarifa inaonyesha kwamba kwenye bidhaa za mauzo toka nje kwa miaka 5 mfululizo sekta imechangia kwa asilimia 17.1, miaka 5 mfululizo. Manake hatujafika hata kwenye lengo la kuchangia ile asilimia 24. Sasa unaanza kujiuliza, hivi hizo sekta hazina wataalamu ambao waliona mwaka wa kwanza tunafeli wakashindwa kushauri, mwaka wa pili tunafeli wakashindwa kushauri, mwaka wa tatu tunafeli, mwaka wa nne tunafeli, mpaka mwaka wa tano wanashindwa kushauri ni wapi tunakwama na tuanzeje ili tusogee mbele. Hii ina maana kuwa hata kwenye hizo sekta tuna watu ambao ni mizigo, ni wavivu wa kufikiri, hawawezi kulishauri taifa kwamba ni wapi tunakwama, tufanye nini na tusogee mbele. Lakini hao ni watu ambao wanalipwa kodi za Watanzania na wanashindwa kuishauri serikali ni kitu gani tufanye ili tutoke kwenye mkwamo wa kukwama kwenye mauzo ya bidhaa nje ya nchi. Hii haiwezekani. Hatuwezi kuwa na watu mizigo kwenye sekta mbalimbali ambao wanashindwa kulisaidia taifa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo hii tunazungumzia mpango. Utakuwa mpango hauna maana kama tutajadili hapa. Mpango ukiletwa kwenye makaratasi alafu ukashindwa kupelekwa kwenye uhalisia kwa maana ya kufanyiwa kazi, bado hili taifa tutaendelea kupiga kelele kwamba sisi ni maskini na tutashindwa kutoka hapa tulipo. Na kama tuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kushauri na kulitumikia hili taifa, basi watimize majukumu yao kuhakikisha tunatoka tulipo na tunakwenda maeneo mengine, maana hao watu wanalipwa kodi za Watanzania. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye ishu ya vitu ambavyo bidhaa ambazo tunanunua kutoka nje kuleta ndani ya nchi, kuna mahali utajiuliza, hivi kweli Tanzania ni wapi tunakwama? Ukiangalia kuna baadhi unakuta hata mafuta ya kupikia haya tunaagiza kutoka nje kuyaleta ndani. Sasa ukikaa kujiuliza, hivi kweli Tanzania hatuna ardhi ya kuzalisha mbegu zinazoweza kutoa mafuta kwa wingi na kuwahudumia Watanzania? Kama tu kwenye ishu hiyo tunakwama. Na ukiangalia kwenye mpango wa Wizara ya Kilimo utaona ardhi iliyotumika ni kidogo kuliko iliyopo. Wapi tunakwama?
Kengele ya pili ishagonga, Mheshimiwa.
Wapi tunakwama? Kwa nini hizo fedha zinazopelekwa nje kwenda kununua bidhaa na kuletwa ndani zisitumike kuwawezesha Watanzania ili bidhaa zizalishwe kwa wingi na mwisho wa siku tuziuze nje kwa mataifa mengine? Mheshimiwa Spika, kutokana na muda ninakushukuru sana.
Aya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa.